Na kwingineko, zaidi ya watu 300 wameuawa katika kipindi cha miaka miwili kufikia sasa. Maafa hayo yamechukuliwa kama ya siasa, huku kila mmoja akinyoosha kidole cha lawama kwa mwingine. Swala kuu ni kwamba je, ni nani wa kulaumiwa? Katika taarifa yake, Mohammed Ali anatafuta majibu kutoka kwa amiri jeshi mkuu wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, akiuliza je, tatizo lipo wapi?
So help me God.
Ni kiapo alichokula cha kulinda katiba na Wakenya. Takriban miaka mitatu sasa, serikali ya Uhuru Kenyatta inazidi kugonga vichwa vya habari kila kukicha kwa habari za kupunguza matumaini ya Wakenya, kuanzia tuhuma za ufisadi, hali mbaya ya usalama pamoja na mauaji yanayosababishwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kuhusu usalama wa taifa, Kenya imejipata ikishambuliwa mara kwa mara kuanzia lile tukio la Westgate, baadaye Mpeketoni, Mandera na sasa Garissa. Kila baada ya mashambulizi, serikali ya Uhuru hutafuta majibu kwa misingi ya kuonekana badala ya kutafuta suluhu ya kudumu.
Therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
We want to tell our friends they cannot blackmail us using criminal elements in our country to blackmail us into a situation that we do not understand. If you are unable to wait for the next general election, you are in a hurry, you want to make the country ungovernable so that you can get into office through the back door. That will not happen in Kenya.
We believe that there was financing.
We believe that now government is on top of things.
Hata baada ya Wakenya kuuawa Mpeketoni, msururu wa mauaji uliendelea hadi Mandera pale watu 28 waliuawa kinyama usiku wakiwa kwenye basi la kuja hapa Nairobi. Siku chache baadaye, mapema mwezi Disemba, wachimba mawe 36 kwenye timbo ya Koromei wakauawa kinyama. Wakati huo naibu wa rais alijitokeza akionekana kujaribu kuficha sura ya serikali.
Following the Mandera bus attack, our security forces initiated emergency action. Our retaliatory action left in its trail more than 100 fatalities. It also destroyed 4 technicals and the camp.
Madai ya Ruto yalionekana kama tasa, kwani ilibainika wazi baadaye kuwa picha za Al-Shabaab waliouawa si halisia, kwani zilikuwa zimebukuliwa kutoka makavazi, picha zilizopigwa mwaka wa 2009. Baada ya kujipata kubanwa na masuala ya usalama wa taifa, Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza alionekana kutoa kucha.
Kama mimi silali, hata nyinyi hamtalala.
Wakenya walijawa na imani na kuamini yote yatakuwa sawa, lakini huenda uhalisia wa mambo ni kwamba hata baada ya matamshi ya rais, serikali nzima bado iliendelea kuonekana kulala, huku Wakenya wakikosa usingizi. Tayari mengi yamewafika Wakenya na sasa ni lazima Rais Uhuru Muigai Kenyatta aubebe mzigo wake akiwa amiri jeshi mkuu, sawia na jinsi walivyofanya waziri wake na inspekta mkuu. Uhuru huongoza kikao cha baraza la usalama, na kabla mapendekezo yote yatolewe, yeye huyajua, na itakuwa kejeli iwapo atatoa picha ya kutojua yanayojiri katika idara za usalama ambazo sasa zinakabili tishio la kugeuzwa na kuwa idara za kisiasa. Polisi wanaonekana kukosa kazi, huku vijana wa Julius Waweru Karangi wakionekana kutaka kutatua kila shida pasi na kuwapa polisi na vijana wa REC Company nafasi ya kufanya kazi yao kwa makini katika matukio kama haya.
Ingawa kila mmoja anakumbwa na hofu ya kusema, jeshi sasa linadaiwa kuanza kuhusishwa na mchezo mbaya wa siasa, hususan baada ya kutajwa na Umoja wa Mataifa kwa tuhuma za kuuza makaa nchini Somalia, huku madai mapya ya kusaidia katika biashara haramu ya sukari ikisikika kwa mbali. Polisi wanadaiwa kujipata na wakati mgumu, kwani uamuzi wa kila jambo ni kana kwamba unatoka kwa wanajeshi. Lakini kwa kuwa polisi sasa wanaongozwa na Meja Jenerali mstaafu wa jeshi Joseph Nkaissery, idara ya uhamiaji imo mikononi mwa Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa, jeshi la Kenya na Julius Waweru Karangi, na hatimaye idara ya ujasusi wa taifa NIS na Meja Jenerali Philip Wachira Kameru. Wote wanatumia kanuni za jeshi kutatua masuala yanayofaa kutatuliwa na polisi. Joseph Boinnet anaonekana tu kama mshikilizi sawia na mtangulizi wake David Kimaiyo. Polisi wameachwa uchi wa mnyama, hawana silaha za kupambana na Al-Shabaab, hawana mshahara sawia na wabunge. Kufikia sasa zaidi ya Wakenya 344 wameuawa licha ya ilani za mara kwa mara zinazojibiwa kisiasa.
Mwende muulize hiyo makaburu yenu ni nini, wana kila saa travel advisory, askari wao wamejaa hapa Kenya, eh? Wanakuja kutrain hapa, wenyewe wanakuja kushinda golf Windsor every other afternoon, lakini wakisimama pale wanasema msiende Kenya, hakuna usalama. Tell them Kenya is safe, is as safe as any capital in any country in the world.
Advisories are driven by considerations other than security.
Kwa sasa macho yote yapo kwa Rais Uhuru Kenyatta, hasa baada ya agizo lake kwa Inspekta Mkuu Joseph Boinnet kuendeleza shughuli iliyopigwa marufuku na mahakama ya kuwasajili makurutu wapya wa polisi. Tayari mamlaka ya IPOA imefika mahakamani kupinga hatua ya Boinnet ya jana, ambapo ameagiza wafike kwenye vyuo. Mohammed Ali, KTN Leo.